Karibu mtazamaji wa WinWin Online TV, ikiwa ni siku nyingine tumekutana kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi muhimu. Jina langu ni Sada Mzinga na kumbuka kipindi hewani ni Stori za Mtaa, tukifanya mambo yakawa mazuri, lakini pia tukapata fursa ya kuzungumza na kila mmoja wetu ambaye tunapata nafasi ya kuzungumza naye. Leo studio nipo na mgeni ambaye yeye atatujuza ni kitu gani ambacho anakifanya, lakini pia ni nani. Bana, karibu sana.
Asante sana.
Ndio. Mtazamaji angeweza kufahamu niko na nani kwa majina yako kamili.
Mimi kwa jina naitwa Paulo Clement, ni mzaliwa wa Katesh Manyara. Nimehitimu Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino mwaka 2017. Lakini pia baada ya kuhitimu chuo nimekuwa nimejikita katika shughuli mbalimbali hasa za kilimo na biashara ndogo ndogo ili kuweza kujipatia mahitaji yangu ya kila siku na familia yangu.
Haya, mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia akijitambulisha, yeye ni mhitimu kutoka chuo cha St. Agustino Sauti hapa hapa jijini Mwanza. Lakini pia mara baada ya kuhitimu elimu yake ya chuo, sasa hivi ni mkulima. Sasa tunataka tufahamu, lakini pia mtazamaji ambaye anatuangalia kwa hivi sasa aweze kufahamu ni kilimo gani ambacho wewe kama kijana umejikita kuweza kukifanya.
Mimi kiufupi nimejikita na kilimo cha mahindi, mbaazi, maharage na zao la dengu. Lakini isiwashtue sana watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chako, kwa maana kitaaluma mimi ni mwalimu.
Oho.
Yeah.
Vijana wengi wanashindwa, hasa mtu anapohitimu chuo. Wewe tumeona wazifa wako ni umehitimu masuala ya ualimu, lakini kijana mwingine anahitimu anaona kwamba hiki ambacho nimekihitimu siwezi nikaenda kujihusisha na swala zima la kilimo. Ule ujasiri uliotolewa wapi kama kijana?
Kwanza kabisa mimi nimezaliwa katika familia ambaye inajishughulisha na swala la kilimo, lakini pia baba yangu ni japokuwa ni mwajiriwa, mimi niliona njia sahihi kwa kuwa ajira hamna, nijikite katika swala la kilimo ambacho niliona kwa upande wangu kinaweza kikanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Ila rai yangu kwa vijana, vijana wasiogope kazi. Kazi si kukaa ofisini labda na kwenye viti vya kuzunguka tu, hapana. Kwa hiyo mimi nadhani watu wajishughulishe ili kuweza kuendana na hali halisi ya maisha ya sasa.
Umezungumzia kwamba ulivyotoka chuo uliona kwamba bora uende ukajihusishe na swala zima la kilimo, lakini pia tunafahamu kwamba vijana wengi wakihitimu wao wanazunguka na bahasha zao kwenda kuomba kazi, kwenda katika ofisi mbalimbali. Wewe ni kitu gani ambacho ulikiona kwamba mimi hiki nikiweke chini kwanza nijikite na swala moja la kilimo tu ndicho ambacho kinaweza kukuletea mafanikio hapo baadaye?
Kiufupi mimi sibezi swala la elimu na kutembea na bahasha, si kwamba ni kosa, ila kama kijana unapaswa ujishughulishe na shughuli mbalimbali, kwa maana mtu huwezi kujikita katika nyanja moja katika utafutaji. Katika utafutaji unapaswa ujaribu nyanja mbalimbali ili siku moja uweze kujikita katika, ujikomaze kiuchumi, yani ujikuze kiuchumi kwa kutumia nyanja mbalimbali, ikiwemo kama ni kazi, kuna muda wa kufanya kazi ofisini, lakini pia baada ya kutoka ofisini wewe unataka kufanya nini, na unapofanya kitu fulani, je, mwenzako anafaidikaje na shughuli zako?
Ndio.
Unaweza ukajikita kama mimi nilivyojikita kwenye kilimo. Maana yake ni kwamba kwanza mimi najipatia kipato, lakini pia nawasaidia na wengine ambao wananisaidia zile shughuli, kwa maana shughuli ni nyingi, siwezi kuzifanya peke yangu, lazima niwe na watu, na shughuli zozote zinahitaji watu.
Tunafahamu watu wengi wakiwa wanasoma, kuna ushawishi ambao huwa unatokea vyuoni, ukiwa na marafiki zako, lakini pia ukiwa na washikaji wako wa karibu, kuna zile ndoto ambazo huwa mnazifikiria kwamba mimi nikimaliza chuo lazima nifanye kitu fulani. Pengine wewe hizi ndoto za kujikita kwenye swala la kilimo zilikuwa tangia pale unaanza chuo au zimekuja tu mara baada ya kumaliza chuo na ajira zikakosekana?
Kiufupi ndugu mtangazaji, niseme ukweli kwamba mimi toka nasoma chuo kikuu nilikuwa najishughulisha, sio chuo kikuu tu, toka niko sekondari nilikuwa najishughulisha na swala la kilimo ambacho nyumbani walikuwa wafahamu. Nilikuwa najitahidi labda nikikeep hela kidogo nikizihifadhi, najaribu kukodi shamba, na by that time wakati tunakodi mashamba ilikuwa ni shilingi 40,000 mpaka 60 kwa eka moja. Kwa hiyo nilipokuwa chuo nikikodi eka 2 nilikuwa najiona kidogo at least inanisaidia. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya, namtumia mdogo wangu aliyoko nyumbani kwamba dogo, nenda sehemu fulani bwana, fanye hivi na hivi, peleka hizi hela.
Ndio.
Dogo akawa anashangaa, lakini ndio hivyo mpaka siku ya mwisho Maliza chuo nikasema njia sahihi ni hii, nikaenda hadi sasa. Kwa kweli mimi najishughulisha na kilimo.
Unadhani kilimo kinaweza kikakidhi mahitaji yako ambayo wewe sasa kama kijana unahitaji kupata vitu mbalimbali? Kilimo kinakidhi mahitaji yako?
Kilimo kwa asilimia fulani kinakidhi mahitaji yangu, lakini pia mimi kama kijana ambaye naamini bado ni mtafutaji, sijaridhika na kilimo. Naendelea kupambana na mambo mengine, pia najishughulisha na biashara ndogo ndogo za mazao, kwa mfano na uwezo wa kununua mahindi kutoka vijijini kwa bei ambayo ni sahihi na kuyasafirisha mpaka mjini. Yanapofika mjini yanakuwa yananipa faida angalau ya shilingi hata 3,000 4,000 kwa gunia.
Tukiwa tunahitimisha sasa, tumeweza kuona vitu mbalimbali ambavyo unavifanya ukiwa kama kijana. Ushauri gani kwa vijana ambao wewe kama kijana unaweza ukawashawishi vijana wengine wakajikita kwenye swala zima la kilimo kama ambavyo umejikita wewe? Umetoka chuoni lakini pia umeweza kuingia kwenye swala la kilimo. Ushauri wako ni upi kwa vijana wengine nao wakajikita hasa kwenye swala zima la kilimo?
Mimi labda nipende kuwashauri vijana wenzangu kwamba kwenye suala la kilimo kwanza wasio wanaogopa. Kazi yoyote ni kujitolea na kujituma. Kama tunavyoambiwa shuleni kwamba mwanafunzi ana asilimia 75 za kujitafutia, basi hivyo hivyo hata katika maisha ya sasa mtu mwenyewe ana asilimia nyingi za kujitafutia. Hivyo asiogope kazi, ajipange, afanye kazi na aamini kwamba katika kazi yoyote kuna hasara na faida. Kwa hiyo akipata hasara asikate tamaa. Kwa hiyo mimi ninachomshauri kijana kwanza asikate tamaa, apambane, aone kwamba bahati yake ipo, iko siku atatoboa. Kwa hiyo apambane na asione kwamba amefeli hapa akaona labda mimi mwaka huu nimefeli sifanyi tena.
Ndio.
Hapana, ajikite, aendelee kupambana na ipo siku atafanikiwa tu.
Haya, mtazamaji wa WinWin Online TV, umeweza kumsikia kijana Paul ambaye tumezungumza naye mawili matatu, ambaye kijana huyu amehitimu mafunzo yake ya ualimu katika chuo cha Santa Agostino hapa jijini Mwanza. Na umeweza kusikia ndoto zake zilikuwa ni zipi na mambo mengine mengi ambayo ameyazungumza hapa. Yeye ametoka kwenye swala zima la ualimu, lakini hivi sasa anajishirikisha na swala zima la kilimo. Wewe kijana ambaye unatutazama kwa hivi sasa, wewe kijana ambaye unatuangalia, wewe kijana ambaye bado haujajua ni kipi hasa unatakiwa ukifanye, una kila sababu sasa ya kufata ndoto kama ambavyo kijana Paul amezifanya. Jina langu ni Sada Mzinga, si tukushukuru sana na tukutakie siku njema. Endelea tu kucomment na kulike ukurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram kwa jina la WinWin Online TV.